Okay, identifications of fungal. Jinsi tunavyofanya identification ya fungal kwenye maabara tunafanya nini? Nafikiri ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu ili waangalie jinsi gani tunaweza tukafanya identification ya hawa fungus kwenye idara maabara. Sasa baada ya kujifunza kupata concept ya fungal, kwamba kujua fungal ni nini, aina za fungal and reproduction, tukajifunza kuhusu reproductions za fungal, how reproduction occur and reproductive structures, conidia, spores, kuna conidia za aina mbalimbali, let's say kuna zygospore, kuna zygospores, kuna erythrospores na spores aina mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kupata zile concept hizo ni feature muhimu ambazo tutazitumia sana kwa ajili ya hii segment ambayo inaitwa identification, lakini pia tukajifunza kuhusu nomenclature, jinsi tunavyokuja kutoa majina kwenye fungal aina mbalimbali. Na kwaje tunasema Aspergillus, na kwaje tunasema ni Fusarium, na kwaje tunasema ni Penicillium, na kwaje tunasema Colletotrichum, au tunasema labda Alternaria au Curvularia au na fungal aina mbalimbali ambao wametoka kwenye listi ya namna ile ile, au tunavyosema kina Candida, kina Candida albicans, Candida auris, na wengine na wengine wengi. Sasa leo tujaribu kuangalia segment ya kwanza. Kama tulivyoona tuna magroup matatu ya fungal. Kuna fungal ambao tunawaita ni unicellular fungal ambao ni yeast cells ambao kama kina Candida, kina Cryptococcus, kina Histoplasma. Lakini pia tunaweza tukawa na kundi jingine ambao tunaita ni multicellular fungi au tunaita filamentous fungi kama vile tunavyosema wakina Aspergillus, wakina Fusarium, wakina Penicillium, wakina Curvularia, wakina Alternaria na wengine. Lakini pia tu kama vile tuna group la tatu ambao tunaita ni dimorphic fungi ambao wanakuwa na two parts kama vile tunavyosema wakina Coccidioides ambao wanasababisha pneumonia and such things. So nataka leo tujaribu kuangalia identification ya hawa mold ambao is not very common kwa identified. So mold au tunaita filamentous fungi ni fungi ambao wana multi cells, wana cell nyingi, kwa hiyo more than one cell. Kwa zile cells zina extend na tengeneza structures ambazo tunaziita hyphae, ni thread like structure ambazo baadaye zile hyphae zinaweza zika specialize zikatengenezea kitu tunaita conidiophore. Conidiophore ika develop into apex. Kwa hiyo kule kwenye apex tunapata kitu tunaita conidiogenous cells ambazo zile zikidetach zinatengeneza structure nyingine ambayo tunaziita conidia. So along the way na zile structure, muonekano wa conidia, jinsi conidia zinavyojishape, jinsi zinavyojigawa, the inclusion, how many cells are involved in one conidia, hizo zinatupa basic ya identification na tunaweza tukapata zile identification. Kwa hiyo identification ya hawa mold au tunaita filamentous fungi, tunapopokea sample yetu tunafanyia culture. Kuna sample nyingine ambazo zinakuwa inoculated on the site, labda tunapokuwa kule clinic kama vile tunapokuwa labda na corneal scrape, tunapokuwa labda na sample kama vile labda skin scrape, tunaweza tukawa na nail clippings zile, vipande vipande vile vya kucha, au tunakuwa na hair follicles kwenye zile vile vinywele, nywele ambayo imeng'olewa kwa ajili ya kuangalia labda hawa fungal ambao wanasababisha hizi cases za tinea capitis, labda tinea corporis, tinea interdigitalis, labda wakina versicolor na wengine na wengine wengi. Sasa zile samples zikishakuwa collected, samples za namna mbalimbali ambazo maybe tutajifunza tena kuhusu sample mbalimbali ambazo tunaweza tukazipokea kwenye mycology. Lakini jua tu kwamba sehemu yoyote, site yoyote inaweza ikapata infection ya fungal kutokana na compromising your body immunity. Kwa hiyo body immunity tu ikifeli kwenye ile site, labda umeua normal flora au wherever, labda umepata ugonjwa ambao una impact kubwa kwenye body immunity, let's say diabetes, kama vile mtu anapata anatumia chemotherapy, radiotherapy, watu wa cancer na malnutrition, watu wa more stress and watu wanaotumia, let's say wanaotumia heavy detergents ambazo zinaathiri normal flora, mwisho wa siku wanaweza ka develop fungal. Kwa hiyo fungal anakuwa kama opportunistic pathogen. Sasa tunakuwa na method tatu ambazo tunazitumia kwa ajili ya identification ya fungal, tunaita filamentous fungal, tunaita mold au tunaita multicellular fungi, ambao tunaangalia concept vitu vitatu, ambao the first thing ambayo tunaiangalia, tunaangalia rate of growth. Rate of growth, how rapidly this fungi can grow. Kwa hiyo ile quickness ya fungal ku grow. Kwa hiyo wana grow wapi? Kwenye zile primary, zile media zile ambazo media za msingi, ambazo media msingi tunatumia kwa primary isolation ya fungal ni media inaitwa Sabouraud dextrose agar. Kwa hiyo mtu yote atakaye kuuliza kwamba media ambayo tunatumia kwa ajili ya primary isolation ya fungal kutoka kwenye specimen au kwenye sample ni ile media ambayo tunaita Sabouraud dextrose agar, au kuna nyingine unakuta imeandikwa Sabouraud glucose agar, lakini glucose miongoni mwa isomers za glucose ni moja inaitwa dextrose, ambayo the dextrose is the most common ambayo tunaitumia. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa mfano hii Kopo ambalo nao hapa la powder, unakuta hii imeandikwa Sabouraud glucose agar with chloramphenicol, lakini ukiangalia kwenye ingredient hakuna component ambayo imeandikwa glucose hapa, imeandikwa dextrose. So dextrose ni component mojawapo ambayo inakuwepo humu ndani as one of the component ambayo tunazihitaji kwa ajili ya organism kuweza kugrow. Kwa hiyo that's fungal. Kwa hiyo kwenye fungal tukiwa tunafanya identification ya kwanza, tuangalia rate of growth, how rapidly this fungal can grow. Kwa hiyo fungal ni slow growing in most of the cases. Fungal tuna incubate up to 21 days, mpaka siku 21, wengine tuna extend mpaka a month, inategemea na criteria na kama unafanya utafiti ya specificity ya ule utafiti ambao unafanya. Otherwise tunahitaji mpaka siku 21 ku incubate fungal kabla ya kutoa majibu ya mwisho. Kwa hiyo wale fungal ambao tunawapata, tunapata majibu ndani ya masaa 24 primary tunapata wameanza kuota, au wanaenda mpaka masaa 48 ambao ni siku 2, wanaenda mpaka masaa 72. Hawa unakuta wakianza kuota down within that time, hawa tunaita ni rapid growing. Lakini hawa wengine ambao wana develop wana grow above hizi siku 3, lakini kabla ya siku 14, below siku 14, in between hapa. Kwa hiyo hao organism ambao wana grow within that tunaita ni moderate au moderate growing. Lakini wale wa rapid growing ndani ya masaa 72 unakuta wameshaota, tunaanza kuona primary hata kama wameshaanza kujionyesha kwenye culture media zetu. Lakini wale ambao wanaenda beyond these days, lakini kabla ya mwisho wa siku ya 14, hao tunaita ni moderate growing. Na wale ambao wana above siku 14 and above, hao tunawaita ni slow growing organism au slow growing fungi. Kwa hiyo ile rate of growth ni muhimu sana kwa sababu inakuja inatusaidia kupata categories za hao fungi. Kwa mfano most of the fungi ambao wana infect macho kama kina Fusarium, Aspergillus wanakuwa ni rapid growing immediately tu. Unaweza kukuta primary growth unaipata mwanzo ndani ya masaa 24 ushaanza kuona kwamba wameanza kuota. Lakini kuna wengine kama vile dermatophytes kama kina Trichophyton, let's say Microsporum, labda Mucorales, unakuta mpaka siku 14 ndio unaanza kuwaona wanaanza kuota. So tuna categories hizo. Kwa hiyo kuna fungi ambao ni very slow growing, ni slow growing, kuna ambao ni moderate growing, alafu kuna ambao ni rapid growing fungi. Na hapo hata kwenye ama group au Fusarium kuna hizi some species humo ndani, ama Fusarium solani, Fusarium semitectum, Fusarium oxytocum labda, wanatofautiana pia kwenye requirement on that way. So tunatakiwa to judge kwamba rate of growth. Kwa hiyo ukifanya culture yako ya fungal, you need to monitor in every 24 hours. Kila baada ya masaa 24 napita kwenye incubator yangu naangalia kama kuna kitu kimeota. Kila baada ya masaa 24 napita kwenye incubator yangu naangalia nini kimeota. Masaa 24, 48, 72. Kwa hiyo kama kuna kilichoota na note time kwamba the first growth niliona baada ya muda gani, then I can record it and you can consider whether it's rapid growing or it's moderate growing or it's slow growing. Kwa hiyo ile ni criteria ya kwanza ya msingi sana ambayo tunatumia kwenye part identification ya hawa fungi. Criteria ya pili ambayo tunaitumia kwa identification ya hawa fungi ni macroscopic appearance on the culture media. Macroscopic appearance on the culture media. Kwa hiyo kwa mfano hapa nina culture media yangu hii hapa. This is potato dextrose agar. Kwa hiyo ni aina za media. Kwa hiyo tunakuwa na batches za media. Kwa hiyo primary media ambayo naitumia ni Sabouraud dextrose agar. Lakini nikitoka kwenye Sabouraud dextrose agar na media nyingine inaitwa potato dextrose agar. Kuna media nyingine ambayo inaitwa cornmeal agar, kuna media nyingine inaitwa Czapek Dox agar na media nyingine ambazo zinaweza zikatumika kwa fungo. Sasa nikipanga hizi media ambazo ni common, tunatumia media inaitwa Sabouraud dextrose agar kama media ya primary isolation from the clinical specimen au kutoka kwenye sampuli, kwa sababu this one Sabouraud dextrose agar is rich in nutrient. Kwa hiyo ina concentration kubwa ya nutrient in such a way that hata kama kwenye sample tukiwa na organism wachache watapata significant nutrient za kuwafanya multiply, bado tunaweza tukawa isolate. Kwa hiyo lakini changamoto ya kuwa enrich na kuwapa nutrient kwa wingi, kuna possibility kubwa sana wakaota bila kudevelop significant features au reproductive features, ile spores na structures ambazo tunazihitaji kwa ajili ya identification kwenye part nyingine inayofuata hapo ya microscopy. Kwa hiyo zile development zile anaweza ka grow ukamuona vizuri, lakini bado ikawa ni hairs tu, zile hyphae, unaona hyphae tu ukiangalia kwenye microscope. Kwa hiyo bado haitusaidii kwenye identification kwa sababu fungal wote wana hyphae, hawa mold wana hyphae, so that is not a unique feature kwa kumuona kwenye fungal moja. So we'll need them to sporulate au to develop into spores, watengeneze reproductive structure, za utofauti wa zile reproductive structures tusaidie kuweza kwa classify na mwisho wa siku tuweze ku identify. Kwa hiyo Kwenye Sabouraud dextrose agar sio media nzuri sana kwa ajili ya kufanyia identification, lakini kuna baadhi ya few fungus kama wakina Aspergillus ambao wanaweza wakasporulate wakatengeneza spores mule ndani kwenye Sabouraud dextrose agar. Wakina Fusarium ambao wanaweza wakasporulate ukakuta spores zile, lakini kuna ambao ni wachache, hasa hawa dermatophytes huwa ni ngumu sana kusporulate kwenye media hizi ambazo tunaziita za rich in nutrient ambazo tunaita Sabouraud dextrose agar. So the technique ya kufanya, nikishaangalia kwenye microscope nikaona hakuna spores, so I need them to subculture. I need to subculture them. Kwa hiyo natakiwa nichukue kutoka pale kwenye Sabouraud dextrose agar alafu niwahamishie kwenye media nyingine ambayo ni less concentrated in nutrient. Kwa hiyo ambayo inaitwa potato dextrose agar. Kwa hiyo option ya kwanza ni Sabouraud dextrose agar. Nikitoka pale naenda kwenye option ya pili ambayo ni potato dextrose agar. Nikiweka kwenye potato dextrose agar, naiweka kidogo kwenye harsh environment kwa sababu nutrient zipo kwa uchache. Organism anavyo grow kwenye harsh environment, basi anapata muda wa kutosha kwa kudevelop all significant features. Ni kama vile tunavyoona kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji. Let's say kuku wa kisasa anaota very rapidly, anaota tu haraka. Alafu akiota kuna vitu vinaitwa calcium build up kwenye mifupa, kwenye bones. Kwa hiyo zile calcium need much time. Kwa unakuta kuku ni mkubwa lakini ana mifupa ya mtoto kwa sababu calcium not yet haijajijenga vizuri kufikia ile lengo. So kuna changamoto ya kusupply much nutrient kwa kama unahitaji significant features fulani ziweze kudevelop. Kwa hiyo organism tutawapata, that's the first primary target, kwamba lazima tupate organism kutoka kwenye sample hata kama ni wachache. Ndio maana tunatumia Sabouraud dextrose agar ambayo ina nutrient kwa wingi. Kwa hiyo lakini zile tukishawapata organism, tunatakiwa tuende kwenye next step, we need to identify what type of organism do we have. Kwa hiyo tunaangalia organism wameweza kusporulate kwenye hii media au tunatakiwa tu expose kwa mazingira ambayo ni harsh, wakuwe taratibu taratibu ku develop all significant features. Kwa hiyo ndio tunawachukua pale pale tunawaweka kwenye media inaitwa potato dextrose agar. Kwa hiyo ukichukua organism wako wakiwa kwenye Sabouraud dextrose agar, ukafanya microscope ukafika hakuna spores, yani ni kamba tu yale mahyphae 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 ambao hayakusaidii kwa kudifferentiate, kutofautisha group moja na nyingine. Kwa hiyo you need to subculture them to more or less nutrient media ambao in this option will be potato dextrose agar. Kwa hiyo tutachukua potato dextrose agar, tutasubculture pale, tuta incubate, ita grow taratibu. Lakini tukikuta kwenye potato dextrose agar bado hatuna spores, hatuna zile structures, zile reproductive structures ambazo kwa mfano zile za asexual spores tunaziita conidia, zile structure conidia, whether macroconidia, microconidia ambazo are very very important, vesicles are very important in specializations za conidia or reproductive structures of spores. Kwa hiyo kama hazija develop bado kwenye potato dextrose agar, I'll go to the other option. Kwa hiyo nitachukua pale kwenye potato dextrose agar, nitaisubculture tena kwenye media nyingine inaitwa corn meal agar. Kwa hiyo nitaweka kwenye corn meal agar. Corn meal agar is more or less nutrient compared to potato dextrose agar. Kwa hiyo lakini zote zimekuwa maintained angalau kwenye acidic pH ambayo ni requirement ya hawa fungi kwa ajili ya kumultiply. Kwa hiyo nikifika pale hawa fungi ambao wanahitaji wanaenda hivyo, they cannot sporulate in more rich nutrient media, tunaita fastidious fungi. Fastidious organism tumejua kwamba ni organism with a special requirement. So fastidious fungi pia ni fungi ambao wanahitaji more or less nutrient kwa ajili ya kusporulate ili watengeneze zile spores or reproductive structure ambazo zinatusaidia kwa ajili ya kufanya identification. Lakini tuna option nyingine ya media kama zile Czapek Dox agar ambazo pia nazo tunaweza kuzitumia. Sasa tukimkuta organism mule ndani kwenye media kama Sabouraud dextrose agar au potato dextrose agar, tunaweza tukamsoma macroscopically, macroscopic appearance, ambapo hapa macroscopically tunaangalia front and reverse view, jinsi wanavyoonekana kwa upande wa nyuma ile kwenye plate na jinsi wanavyoonekana kwenye upande wa mbele wa ile plate, ambapo kwa upande wa nyuma tunasema tunaangalia exactly every important parameter ambayo inaweza kutusaidia kwenye kutofautisha yeye na mwingine, ambapo parameter ya kwanza tunaangalia color, tunaangalia rangi ambayo iko pale. Kwa mfano organism wangu ambaye yuko hapa, mimi ana rangi ambayo ni brownish yellow color. Brownish yellow color is simply called tan color. Kwa hiyo tunapata tan color in that reverse view. Lakini material yetu yakoje? Whether material unaweza kukuta kama vile if you be allowed to touch, what is the feeling of these materials? Kwa material ambayo inaitwa ni fair, ni velvet, kunaweza kukuta velvet materials au kuna materials wa feature inaonekana kama maybe it's cottony or maybe it's hairy or maybe it's fluffy. So kuna material nature za namna zile. So this is very important in their identification. Kwa the same applies, nitaiangalia kwa front of view. Front of view nakuta kuna whitish color ambayo iko mixed up with the brownish color or na brownish color at the center ambayo kule as it goes to the apex it turns whitish. Kwa hiyo kwenye apex maana yake inavyo grow inaendelea kujisambaza. Kwa hiyo kule mwisho inakuwa na rangi ya whitish. So This is also an important parameter ya kunotice. Kwa hiyo utaangalia reverse and frontal view. Kwa hiyo tukiangalia hizi character, kwa mfano tukiangalia kwenye guide sasa, kwenye guide yetu, atlas yetu, kwa mfano tukitumia ya Aravind atlas itatuonyesha kwamba this one is a characteristics labda ya Fusarium. Lakini pia inaweza ikawa characteristics ya Colletotrichum. Kwa hiyo tutaangalia sasa Fusarium au Colletotrichum, ambapo tunaenda kufanya final decision sasa kwa kutumia technique inayofuata ya kukamilisha hii identification ya hao fungi ambao tumewaona hapa kwa kutumia hizi conventional technique. So kwenye final decision ni part ambayo tunaita microscopy. Tunaenda microscopy. Kwa hiyo hapa tunaangalia macroscopy, ambapo tunaangalia hizo color, tunaangalia texture, tunaangalia how it feels, the nature of the materials, front of view and reverse view. Kwa hiyo nitatoka pale alafu nitaenda kwenye part nyingine ambayo ni microscopy. Microscopy nitaenda ku observe under the microscope. Sasa under the microscope, stain ambayo ni maarufu ambayo naitumia ambayo kwa ajili ya fungi hawa ku enumerate his features, whether hyphae structures, kuna zile hyphae, kuna foot cells ambazo zile specializations, kuna foot cell, kuna conidiophore, kuna conidia, hizo structures, alafu jinsi zinavyoweza kuwa expressed ni stain ambayo inaitwa lactophenol cotton blue stain, ambayo tuna presentation yetu nzima ambayo ilikuwa inaelezea lactophenol cotton blue stain. Kwa hiyo na jinsi tunavyoweza kufanya that stain. Kwa hiyo tutajaribu kuifuatilia ili kuanza kupata concept ya kutosha. Lakini for now tunachukua hapa kwenye hiyo stain technique kuna technique kuu mbili, ambapo ya kwanza tunaweza tukatumia slide culture technique, ambapo tukatumia slide tukaiweka, alafu tukaweka organism wetu, alafu baadaye tukawaacha waote pale kwenye ile slide. Tunatumia zile structure ambazo zimejishikiza kwenye slide, mwisho wa siku tunazistain, tunaziwekea drop ya ile stain, mwisho wa siku tunapata expression ya hao organism. Lakini pia kuna method nyingine inaitwa cellulose au inaitwa cellophane flag technique. So cellophane flag technique, this is rapid, is a quick technique. Tunachukua tu kicellophane ambacho tumekielezea vizuri sana kwenye presentation yetu ya lactophenol cotton blue stain. Kwa hiyo ukiulaza pale, alafu baadaye ukinyanyua hivi, unakuja baadaye unaweka kwenye slide ambayo tayari ina drop ya lactophenol cotton blue stain. Alafu baada hapo unaweka cover slip, unaweka drop nyingine, alafu unaweka cover slip. Mwisho wa siku unapeleka kwenye microscope, unaenda ku observe at times 40 objective. Ukiangalia kwenye times 40 unaona hizo features kama kuna conidia, let's say unaweza kusema kwa mfano kama Fusarium tutakuta conidia ziko kwenye banana shape, and hizo tutajaribu kuzieleza specifically kwa organism tutakapokuwa tunachambua fungo mmoja na mwingine. Lakini ukuta kama hawa akina Penicillium, akina Aspergillus, utakuta wanakuwa na structure nyingine, wanakuwa na hyphae, lakini hizi hyphae zika specialize zikatengeneza foot cell, foot cell ika develop into conidiophore, conidiophore ikatengeneza conidial head, ambao conidial head pale pata develop sasa structures zile ambazo zina support conidia, ambazo tunaweza tukawa na structure inaitwa metulae, kuna structure inaitwa phialide, kuna structure tunaziita vesicles, ambazo zote hizo zinakuja zinatuexpressia the way they are arranged. Kwa mfano phialide zikiwa more squamous, manake zime elongate hizo ni characteristics ambazo tunazipata kwa kina Penicillium. Sasa baada ya ku consider hizo techniques zote tatu na hizo factors zote tatu, ambayo ya kwanza tunaangalia rate of growth, tukaja tukairekodi kama ni rate of growth, let's say is rapid growth, rapid growth. Alafu tukaja kwenye macroscopic appearance, front of view na reverse view, tukasema reverse view ina tan color and front of view ina whitish brownish color, alafu it is cottony or velvety. Tunasema zile morphology tuna combine ni character ya pili. Alafu ya tatu tunaenda kwenye microscopy, tunaona labda kuna kuwa na conidia za aina mbalimbali. Let's say tunaona conidia zake zimekaa banana shape conidia, kuna ambazo ni kubwa tunaziita macroconidia, kuna nyingine ambayo ni ndogo tunaita microconidia. Kwa hiyo combination ya hizi hapa conidia structure za hyphae, labda ni septate hyphae au aseptate hyphae. Alafu tunaangalia kuna foot cells, kuna conidiophore ilivyojiarrange, ule mpangilio mzima. Alafu tunakuja kuangalia kwenye atlas yetu kama hii hapa, let's say kwa mfano hii ya Aravind ya corneal ulcers, kwa mfano hii hapa inahusika kwenye vidonda vya mate, let's say naweza nikaangalia kwenye atlas hii hapa, alafu baadaye ikaja ikanipa description kwamba description ambazo nimeangalia ni za organism gani, let's say ni fungo aina gani. Alafu mwisho wa siku ninatoa identification kwamba nasema hapa nina Aspergillus, hapa nina Fusarium, hapa nina Alternaria, hapa nina Curvularia, hapa nina species bipolaris na vitu vingine, nina Penicillium na wengine na wengine wengi. Mwisho wa siku napata identification ya hawa filamentous fungi. Bado naweza nikaenda deep nikaangalia some features in between the same genus kama kina Aspergillus, wapo wengi, Aspergillus niger, Aspergillus fumigatus, Aspergillus tamari, Aspergillus terreus, wapo Aspergillus wa aina mbalimbali ambao Aspergillus fumigatus na wengine na wengine wengi, ambao hawa Aspergillus wote Pia kuna some features wanatofautiana. Kuna ambao tunasema ni uniseriate, kuna ambao ni biseriate. Yaani kwenye mpangilio pale tunaangalia kwenye conidial head, imetoka hapa kwenye conidial head, alafu kwenye microscope hapo nakuta kinachofuata labda ni metulae, alafu inafuata zile phialide, ndio baadaye zishikize vesicle ambayo tunaziita ni conidia. So kuna ambao wako hivyo, lakini kuna ambao phialide imeshikiza moja kwa moja kwenye conidial head pale, maana yake hao tunaita uniseriate. Kwa hiyo kuna uniseriate, lakini kuna biseriate ambao wanakuwa na two layers of structures kabla ya kufikia kwenye conidia. Kwa hiyo hizo two layers kwa unakuta ni metulae na structure nyingine inaitwa phialide zimekaa pale. Lakini wale ambao unatoka tu kwenye conidial head unaenda kwenye phialide, baadaye ina extend inatengeneza zile conidia ambao tunaita vesicles, zile structure, basi hao nao tunaita ni uniseriate, maana yake wanakuwa na layer moja, single layer. Kwa hiyo wenye layer mbili kabla ya kufikia kwenye conidia tunaita ni biseriate. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata identification. Lakini tukija kwa mfano kama kina Fusarium unakuta banana shaped conidia, conidia zipo kwenye umbo la banana shaped, lakini kuna wengine wanatengeneza vesicles ambazo zinatengeneza kama chain hivi, inatengeneza chain. Kuna ambao inatengeneza viparticles kama kina Trichophyton wanatengeneza maconidia makubwa yana ambayo muonekano na structure, muonekano wa zile conidia pia unatuindicatea, unatupa identification. Kwa hiyo hiyo ni concept kuhusu identification, jinsi tunavyoweza kuidentify hawa fungi. Otherwise tukiwapata day 1 tunaweza tukapata preliminary results kwa kufanya labda KOH stain ambapo tunafanya potassium hydroxide kwa kutumia labda 10% kama ni wale wanaotoka kwenye macho au ambao wanaitwa corneal scrape, au tunatumia 20 to 30% kama ni wale wanaotoka kwenye skin scrapes ambao tunatumia hiyo hiyo KOH, baadaye ni kwa ajili ya kudegrade zile tissue na baadaye kuexpose fungal filaments out, na tunaweza tukaziona clearly kwa sababu inasaidia pia kushine fungal hiyo KOH. Lakini pia tunaweza tukatumia stain nyingine kama gram stain pia tukaona fungal wale, kwa sababu wana polysaccharides ile ambayo ina some character ambayo ina some resemblance na peptidoglycan layer. Kwa hiyo zinaweza zika express kwa kuona zime stain with the gram stain. Kwa hiyo tunaweza tukaona fungal hyphae zile kabakaba kutoka kwenye sample kwa ajili ya kutoa preliminary results. Lakini at the same time tunaweza tukafanya stain ambayo tunaziita Giemsa stain. Giemsa stain pia inaweza ikatumika kwa ajili ya fungal, lakini pia kuna stain za fluorescent kama stain inaitwa Calco Fluo White stain, lakini pia tunaweza tukawa na stain ambayo inaitwa Grocott Gomori Methenamine Silver stain ambayo ni pia nayo ni kwa ajili ya fluorescent. Kwa fluorescent kuna Calco Fluo White stain, lakini pia kuna hii hapa Grocott Gomori Methenamine Silver stain. Kwa hiyo at the end of the day tunaweza tukapata expression ya organism wetu ambao tukawapa identification. Kwa hiyo hiyo ni nutshell na concept ya jinsi tunavyoweza kuidentify hawa fungi ambao inaitwa cellular fungi, inaitwa filamentous fungi au tunaita mold, lakini pia inaweza ikabeba part kwa hawa fungi ambao tunaita ni dimorphic fungi kama kina Coccidioides na wengine na wengine wengi. Kwa hiyo next moment tutajaribu kujifunza kuhusu jinsi tunavyoweza kuidentify yeast cells labda na hawa kina dimorphic fungi in more details. Labda tutajaribu kuchimba kuangalia kila mmoja, labda Fusarium tunamkutaje, Aspergillus tunamkutaje, Colletotrichum tunamkutaje na wengine na wengine wengi in that fashion. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata the identity, alafu tuna report results and it's ready kwa ajili ya kufanya antifungal susceptibility test ambayo bado is not common procedure ya kufanyika inayofanyika. So kutoka pale nafikiri tuendelee kujifunza. Asanteni sana, naitwa Saniru Bia Kimweli, the Laboratory Medicine Academician, grow up in laboratory medicine. Asante sana.